Mtazamaji wa NHC TV, tupo katika ofisi za madhabahu ya The New Hope Church Tanzania. Tuko na Askofu Josephat Charles Njige ambaye ni askofu na mchungaji kiongozi wa makanisa ya The New Hope Church Tanzania. Tupo hapa kwa ajili ya mahojiano mafupi. Naomba twende kumsikiliza kuhusiana na leo. Atatueleza kwa ufupi na baada ya hapo tutaendelea na utaratibu mwingine. Baba Askofu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina. Baba Askofu, najua leo ni Jumapili.
Ndiyo,
Ni Jumapili ambapo watu kutoka sehemu mbalimbali katika mkoa huu wa Kigoma, watu kutoka Ujiji, watu kutoka Mwasenga, watu kutoka Kibirizi, watu kutoka maeneo tofauti tofauti ndani ya manispaa hii ya Kigoma wanakuja kwa ajili ya ibada ya leo.
ndiyo. Sasa. Ndiyo, ndiyo.
Mtumishi wa Mungu, watarajie nini leo na kipi kimeandaliwa kwenye madhabahu ya The New Hope Church hapa Businde, mtaa wa Msufini? Karibu mtumishi wa Mungu.
Ami, asante sana Dickson, naamini leo ni uniulizwa swali zuri. Sisi siku zote The New Hope Church ni kila kunakoitwa leo tunakuwa na kitu kipya, tunakuwa na neno jipya, ufunuo mpya, mafundisho mapya. Leo Jumapili ya leo tarehe 19 mwezi wa 10 2025, Mungu amenipa ufunuo mpya. Naenda kuachilia neno ambalo ni neno litakaloleta uzima, neno litakaloleta uhai, neno litakaloleta afya, neno litakaloleta uponyaji. Mtu ambaye anatoka sehemu mbalimbali za Ujiji, Katonga, Bangwe, Mwandiga, wapo wengine wanatoka mpaka Manyovu kwa sababu tunarusha ibada zetu kwa njia ya redio. Wapo wanaotoka Kasulu na maeneo mbalimbali. Ninaamini kwamba hawatajuta kutumia gharama zao wakisafiri kutoka mbali. Kwa sababu gani? Mungu amenipa somo ambalo nitaliachilia muda sio mrefu ujao. Linatoka katika kitabu kile cha Mwanzo ile sura 22 mstari wa 13 mpaka 14, ambalo kichwa cha somo kinasema ya kwamba katika mlima wa Bwana itapatikana.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Katika mlima wa Bwana itapatikana. Maana yake kwamba kwenye madhabahu ya Mungu inatoka nguvu inayosababisha miujiza, vunja laana, mikosi na kila namna, lakini natoka maneno na mafundisho yenye nguvu yatakayomjenga mtu anayesikiliza, mtazamaji anayotusikiliza. Kwa hiyo nawakaribisha sana watu wote walioko njiani, wale ambao wamekwisha kufika na hao wamefanya jambo jema sana, wale wako mbali naamini wanafanya hii mawaje leo, watarajie mambo makubwa sana ambayo Mungu ataenda kuyatenda kwao. Watu wataona miujiza ya live live, watu wataona uponyaji, watu wataona nguvu, mapepo yatawaacha, nguvu zote za giza, laana, mikosi zitafunguliwa. Hakuna pingu wala cheni zitakazobaki zimewashikilia. Lakini watu waliokuwa wamefungwa kiuchumi watafunguliwa kiuchumi, ambao walikuwa ni matasa watapata watoto. Leo ni siku ya kubarikiwa na kuinuliwa, kwa sababu upako wa kibabe upo tayari na niko tayari kuachilia. Na kwamba nimesema katika mlima wa Bwana itapatikana haja ya mtu, itapatikana katika madhabahu ya The New Hope. Haja ya mtu asubuhi ya leo, siku ya leo, Jumapili ya leo inaenda kupatikana. Haja ya taifa letu, taifa letu inahitaji amani, watu wanahitaji upendo, watu wanahitaji miujiza, watu wanahitaji uponyaji, watu wanahitaji neno litakalowajenga. Kila kitu kinachohitajika kitaachiliwa kwa jina la Yesu Kristo. Mungu awabariki. Naamini kwamba watu wako tayari na mimi naendelea kujiandaa kwa ajili ya neno. Asante sana.
Amina, amina. Mtazamaji wa NHC TV, tulikuwa na Baba Askofu ndugu Josephat Charles Njige ambaye ni askofu mkuu wa makanisa ya The New Hope Church Tanzania, na tumehitimisha hivyo, na kama neno linavyosema katika Mathayo sura ya 11 mstari wa 28 kwamba njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Basi kama alivyosema mtumishi wa Mungu kwamba katika mlima wa Bwana itapatikana. Sasa una mizigo, una changamoto wewe ambaye uko njiani, na wale ambao wataendelea kutusikiliza kwenye vyombo vya habari kama Radio Joy 90.5 Kigoma, na kwenye mitandao ya kijamii tutakuwa live kupitia Facebook na akaunti zingine kwa jina la Bishop Josephat Charles Njige. Basi muendelee kutufuatilia na Mungu awabariki sana.
Amen.
Asante sana watumishi wa Mungu. Amina.
Amen. Amen.